Once again Kaka Jambazi nimerudi tena on air. Kabla ya yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, utakuwa umetisha kinoma noma.
Wanangu kuzoazoa madanga nimekoma mie.
Yes. Leo nimekuletea story kuhusiana na msanii MR Lambert. Hatimaye MR Lambert ameachia ngoma yake mpya inajulikana kwa jina la Upalanta. Aisee, ngoma hiyo ni kali sana. Kama hujafanikiwa kuisikiliza, nenda kwenye YouTube ya MR Lambert ukaisikiliza. Aisee, ni ngoma kali sana, ni ngoma kali, ni moto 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 moto. Aisee, ni singeli na hiyo ngoma amefanya featuring na Barobaro all the way kutokea Tanzania. Aisee, kwa wale ambao bado hawajasikiliza, hawajafanikiwa kusikiliza ngoma hiyo MR Lambert ambayo inajulikana kwa jina la Upalanta. Aisee, ngoma hiyo ni kali sana, ni kali kiukweli. Yani mimi nimependa beat, nimependa idea beat na nimependa jinsi gani walivyopita na mistari yao. Aisee, MR Lambert ameua sana. Hata na huyo Barobaro pia ameua, amefanya vizuri sana. Ngoma hiyo ni kali, ni kali. Na ukisikiliza kiukweli unaweza ukafukuzwa hata kazi kama upo kazini, na kama unapika utaunguza hata nyumba. Aisee, ngoma hiyo ni kali sana. Wameua sana kuanzia beat, maneno ambayo umeyatumia ni maneno makali. Na hiyo ngoma ukifanikiwa kusikiliza aisee, utagundua kwamba MR Lambert ana kipaji kikubwa sana na vile vile amebadilika, sio ile style ambayo ulikuwa umemzoea MR Lambert. Kwa hiyo MR Lambert ameamua kubadilika, ameamua kuja na kitu tofauti kabisa na kile ambacho mmemzoea hapo before. Kama ushafanikiwa kusikiliza hiyo ngoma, ningeomba utoe comment hapo katika sehemu ya comment section. Na kwa yule ambaye bado hajafanikiwa kusikiliza hiyo ngoma, ningeomba tafadhali nenda ukasikilize, alafu uje kutoa comment hapo katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Kaka Jambaz. Ningeomba follow page yetu ya Instagram ito kakajambazitv, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Sina la ziada, chao.
Mama eh, mama eh, mama eh, uparanta wo, nasema uparanta wo, uparanta wo, nasema uparanta wo.